Warahmatullahi wabarakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuka wa usalli wa usallimu ala habibika khairi khalqika wa mustafak wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudaka, amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tulizungumza awal dars katika safari ya Nabii Musa na Khidr, ikawa tukio lililotokea pale, ilitobolewa ile jahazi wanaosafiria. Lakini swali ambalo litakuja baada ya Khidri kuitoboa ile jahazi, hawa mabwana waliendelea na safari yao ama ilikuwaje? Ulama wamezungumza kauli mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha maajabu na miujiza ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemlinda mwanadamu na lolote halifanyiki ila kwa amri yake. Wanasema ulama, as-safinatu yunza'u minha lawhun khashabi, ile jahazi ilitobolewa ng'olewa ubao katika mbao zake. Ajabu ni kwamba fala safinatu taghusu fi qa'i al-bahr wala al-ma'u yadkhuluha. Maajabu ni kwamba ile jahazi pamoja kuwa umeng'olewa ubao katika mbao zake, haikuzama kwenye maji wala maji hayakuwa yakiingia ndani. Allah subhanahu wa ta'ala alionyesha maajabu, fasarat tajri bihim wa hiya tamkhuru ubaba alma, ikawa jahazi inatembea salama na inapasua mawimbi inakwenda. Hii ni kauli ya kwanza ulama. Ama wengine wanasema yurwa anna Musa alayhi salam lamma raa dhalika akhadha thawbahu faj'alahu makana al-khamr. Nabii Musa alipoona huyu bwana amefanya jambo la hatari, alichukua nguo yake akaziba ile sehemu ili kuwaokoa walioko ndani ya ile jahazi. Kwa hivyo waliendelea na safari yao wanapokwenda. Allah subhanahu wa ta'ala akatuleta katika thani dars, fantalaqa, wakaendelea na safari yao. Baada nuzulihima min as-safinati yamshiya, walitoka kwenye jahazi wakawa sasa wanatembea, wamefika maeneo mengine, wamevuka. Famarra bighilmanin yal'abun, wakapita mahali kuna vijana katika mtaa ule wanacheza. Wa fihim ghulamun wadhi'u alwajhi jamilu sura wa nadhifun hadi. Wanasema katika wale watoto wanaocheza pale kuna kijana mmoja wadhi'u alwajhi, uso wake ulikuwa unang'aa na ana sura nzuri yule kijana, tena alikuwa amevalia maridadi msafi, kijana makini sana, lakini mdogo. Ghulam lam yablugh sinna taklif, bado hajakuwa na fahamu za kutosha. Kijana anacheza na wenzake. Khidr alayhi salam amsakahu waqtala'a ra'sahu biyadihi wa ramahu fil ard. Mufassiri anasema alipofika alimfuata yule kijana akamshika, akamsumunyoa kichwa chake, shingo yake na mkono wake, akamtupa katika ardhi. Wengine wanasema alimgongesha na ukuta akamuua. Ama kauli nyingine wanasema akhadhahu wa dhabahahu dhabha an-ni'aj, alimshika akamchinja kama vile mtu kuchinja mbuzi. Fatafarraqa al-atfalu min hawlihi wa fazi'u, wale watoto wakatimua mbio suasi kweli kweli, wameshtuka, jambo ambalo hawakudhania, yani mtu anaweza kumchukua mtoto mdogo amfanye vile alivyofanya. Wale watoto wakatawanyika wote. Hapa lilipotokea hili, ishtadda li sayyidina Musa al-ghadab, Nabii Musa alikasirika sana, hasira hata kuliko walipokuwa ndani ya jahazi. Qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, yani vipi unamuua huyu mtoto? Madha faala maka hadha alghulam, huyu kijana amemkosea nini?
Kwa sababu Qur'ani inasema hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu, yani mujarrad an ra'ahu qatala. Huyu bwana alipomuona yule mtoto alimuua. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lau angesema hatta idha laqiya ghulaman thumma qatalahu, wanasema mufassirin la dalla dhalika ala hiwarin bainahu wa baina alghulam. Ingelitumika thumma qatalahu, ingelikuwa pengine kulikuwa na mazungumzo, walibishana juu ya jambo fulani na yule mtoto, kisha baadaye akamua. Lakini faqatalahu ay mujarrad luqya waqa'a alqatl, kule kuonana na yule mtoto akamua. Sayyidina Musa alishtuka sana, akamuuliza suali, aqatalta nafsan zakiyatan, wewe vipi unamuua mtoto mdogo? Nafsan tahiratan lam tartakib jurman, huyu kijana hata hana dhambi, kijana mdogo. Watu wanasema ni malaika, maanake hana dhambi, safi. Vipi unamuua? Amekosea nini? Bighairi nafsin, tena kijana huyu unamuua, lam taqtul nafsan hatta tuqtala bihi, yeye pengine hakuua ndio unamlipiza. La budda an yakuna alqatlu qisasa, ingelikuwa huyu ameua na wewe unachukua kisasi sawa, lakini unamuua tu hivi hivi. Hadhihi jarimatun nukra la astati'u as-sabra ala wuqu'i. Amwambia bana, mimi siwezi kuvumilia, hili ni kosa kubwa sana, siwezi nyamaza. La yumkinu sukutu alayhi. Hapa Nabii Musa alayhi salam lam yakun nasiyan fi hadhihi almarrati wala ghafilan. Haya maneno anayazungumza kwa hasira Nabii Musa, hakuwa amesahau walivyoagana wala ameghafilika, walakinahu qasidan arada an yunkira almunkara alladhi raah. Nabii Musa ameona tendo ovu sana, jambo baya, na hawezi nyamaza. Kunyamaza kwake itaonekana ameridhika na lile ovu. Laqad ji'ta shay'an nukra, akamwambia bana, hata kama wewe tunavyokubaliana ni mwalimu wangu na ni mtu mwenye ilmu yako, hilo lifanya ni jambo baya, munkaran adhim yunkiruhu ad-din wal aql. Hata mtu hawezi kubali mtoto mdogo muue tu bila kosa. Hapa Sayyidina Musa amezungumza maneno yake kwa hasira kabisa, mmaliza. Ghadiba al-abd salih, yule bwana na yeye amekasirika. Aliyozungumza Nabii Musa ni kama amemuona hana dini kamwe. Kuua inakuwaje mtu mwenye ufahamu wake anayemjua Allah subhanahu wa ta'ala amuue mtoto bila makosa? Sasa kwa zile hasira na yeye, Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkam Al-Quran anasema, lamma qala Musa aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs iqtala'a al-'abd as-salih al-katif katif as-sabiy al-aysara wa qashara al-lahma anhu. Yule bwana aliamua akapasua lile, akakata nyama katika lile bega la kushoto la yule mtoto. Fa idha maktubun fi kafirun la yu'minu billahi abada. Baada kukata ile nyama yake, Nabii Musa akaona maandishi fi azmi katifi, kwenye mfupa wa yule mtoto, bega lake la kushoto imeandikwa kafirun, huyu kijana ni kafir, la yu'minu billahi abada, hawezi muamini Mwenyezi Mungu maisha yake kabisa. Nabii Musa akashangaa. Yani Sayyidina Musa yeye anaelewa sheria zinavyomwelekeza, lakini huyu bwana na mambo yake ya ajabu ajabu anayoyafanya, yani ni matatizo kufuatana naye, huwezi kuona jambo analolifanya unyamazi. Sasa baadaye Khidr akamjibu Nabii Musa akamwambia, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, akamwambia bwana, nilikwambia wewe huwezi vumilia, lan tastati'a sabra ma tara minni, wewe umekubali kufuatana na mimi lakini huwezi vumilia utakayoyaona. Yani angalia ukweli nilivyokuambia. Ulama wanasema lugha ya huyu bwana ilibadilika mara ya pili. Waqarahu fil awwal wa lam yuwajihu bikafi alkhitab. Mara ya kwanza alizungumza na yeye lugha nyepesi ya heshima, alimwambia qala Innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hakumkabili na kafu ya khitab. Lakini mara pili alipohalifu Nabii Musa amebadilika, qala alam aqul laka, hii laka haikuwepo pale mwanzo, alam aqul innaka, hapa ameongeza neno lingine, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, nilikwambia wewe. Hapa Sayyidina Musa akajua huyu bwana hatutaelewana. Ada Musa linafsihi wandafa'a yaqta'u tariqa ala nafsihi. Nabii Musa alipoona hali ni ngumu, matatizo ya mtu, alijirudia mwenyewe nafsi yake, akajifungia njia. Jaalaha akhira fursatin amamahu, mwenyewe Nabii Musa akajiwekea sharti ya mwisho. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yarhamuni llahu wa yarhamu akhi Musa, Mwenyezi Mungu anirehemu na ndugu yangu Musa. Angelimwachia yule bwana maamuzi yake, ni mwenyewe amejifunga. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, akamwambia basi nikikuuliza tena lingine tuachane, qad balaghta minni udhra. Yani anamwambia wakati utaamua kwamba tusifuatane tena, anta ma'dhurun, wewe huna makosa, liannani khalaftuka thalatha marat, mimi mwenyewe nimefanya makosa mara tatu, kwa hivyo twende mara ya mwisho. Kwa hivyo Khidri pia hili akamkubalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupeleka katika darsi ya tatu ya Nabii Musa alayhi salam kwa huyu bwana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.